Yes, bana, msanii wa Singeli kutoka nyumbani Tanzania ambaye ni King Mfalme yo bana, namzungumzia Dulla Makabila ambaye wewe you know kwamba alikuwa ni ex Zaylisa ambaye walikuwa na date way back miaka iliyopita kama mwaka moja hivi na kidogo. So bana, inasemekana kwamba baada ya kutoka pale alienda kwa Haji Sunday Manara ambaye ni CEO na mkurugenzi wa Manara TV, aliwahi kuwa msemaji wa klabu mbili kubwa Tanzania, anazungumzia Simba, nazungumzia na Yanga pia. Sasa jana Dulla Makabila ameonyesha kufurahishwa na kitendo hicho ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, huku Zaylisa akidai taraka kwa Haji, jambo ambalo liko likisubiriwa na watu wengi sana, expectation zao kuweza kuona linatokea hivyo. So kupitia mitandao ya kijamii wawili hao wameanza kuzuza, kutupiana maneno mbalimbali ya hapa na pale, ikionyesha kwamba mmoja amechoka. So Zai akamwambia kwamba nishakuondoka kwako wiki nilikuwa naitaka kataraka. So Haji akasema kwamba uwezekani chakula ambacho nakitafuta kwa shida sana kwa ajili ya wanangu, alafu wewe unawanyima, bora uende tu. Na Zai akaamua kuchoresha bana ujumbe ambao ulionyesha amechoka kabisa kukaa pale kwa kuweza kuyafumbua baadhi ya machafu ambayo Haji alikuwa ameyafanya kwa mwanae, ikiwemo kumtongoza mtoto wake wa miaka 17, lakini pia kuweza kulala na house girl Dorcas. So mchongo ndo upo hivyo, mambo yanazidi kuwa hot kinoma. Kwa upande wake Dulla Makabila amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram pale IG naizungumzia, akionyesha anashangaa kinachoweza kutokea, na ikumbukwe alishawahi kusema kwamba siku ambako atamwacha basi yeye ataweza kumchukua tena, kwa sababu tunatambua Dulla amezama kwenye penzi la Zai kwa namna moja au nyingine, haelewi kabisa. So this moment ambayo imetokea inamfurahisha sana Dulla kwa sababu anaamini anaweza akaokota dodo mchangani kwa kuweza kurudi kwake tena. Sasa mimi na wewe tuweze kusubiri nini ambacho kitatokea baadaye, tuweze kusubiri nini ambacho kinaweza ku happen next juu ya hichi kitu ambacho kinaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, usipite bila kuruhusu notification kwenye simu yako, usipite bila kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuweza kupata habari nyingine zote, habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka town. Keep enjoying.